And of course internet imekuwa ni the future sahi. Of course, nikisema the future ni vile ina impact wase socially, and of course watu wameiturn into a source of job creation.
Mm. Mm.
Na job creation yenye sahii sana sana wase wana jump on ni through hizi social platforms, content creation.
Mm.
Na for me I think nimecheki wase wakitry kupush content yao kwa, they're crossing the line, unaona?
Mm.
Of course, kwa sababu bad news ndio hutembea sana kuliko ile kitu tukakama hapa tuambia wase about saa hii ni environmental whatever, environmental week, ni kitu inahusu like our environment na nini.
Mm.
Na unajua ni place yenye si uishi, eh?
Mm.
Of course hakuna mtu hakuna msee ata watch your clip, but ukiambia wasee like let's to discuss
Mm. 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 Mm.
ni ma waitress wa quiver, unacheki raya.
Mm. Mm. Zina kweli.
Yeah, it's 'cause I think wase consume ile kitu shocking sana.
Kweli.
Simu ndio we forward, we forward, we forward. Ni ngumu sana upate.
Watu wanataka kushare hizo nini mahabari mbaya mbaya za kuchoma.
Yes, of course.
Ndio watu wanadai.
So I think ni saa the society, because iko inclined to imekuwa ikiconsume such negative gossip nini na nini.
Mm. Mm.
Unapata wasee wanaona wakiingia kwa hii platform lazima wafanye kitu shocking. Sijui kama ulichekia watu hii.
Yeah.
And of course tutabonga about hii clout ya nani, ya the Bahatis.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, na but ulichekia watu hii wenye wamefunga OnlyFans sahi, wenye wanasema ni siblings?
Niliwaona. Niliwacheki wana kama wamechanganyikiwa serious.
Yeah.
Wamechanganyikiwa serious. Unaona? Because unajua as in hapa tu Africa ndio wataget raya za kuwatch. Majusi raya zinafiakana tu brother na sister tu.
Yeah.
Kiraya. Unasikianga US ni kiraya tu.
Yeah.
But sisi kwetu tunaona ni
Kwanza Texas. Kwanza area nani alikuwa?
hiyo area hii area mwafi huko jo, mtu akwambia huu ni sis.
Yeah.
Usijaribu kutupa lugha jo.
You cease from that. You cease fire.
Unajua walami I think wanaoanaga hivyo ni hata mkidivorce bado nyinyi ni family.
Yeah. Yeah.
Ile unajua mimi na sis tulishatema.
Yeah.
Lakini bado si ni familia.
Lakini bado si ni fam.
Nilimwambia jo tukikutana family meeting asiniletee za ovyo. But I think ni kuenda too far, unaona?
Yeah. Yeah.
Ni kuenda too far.
Yeah.
Wewe na sister yako kwa mnafanya ngono mtu wangu. Hiyo ni serious.
Yeah.
Sasa mmeletea aibu familia mzima, mother, mbuyu. Si unajua vile Waafrika huanga.
Yeah.
Tunaangalia mpaka ma cousins.
Yeah. No, this is all for the youth out there. Because hao sahi ndio wako obsessed na hii kutrend. Like there's some things that will catch up with you later in life. Unajua utakuwa like, mi kuna vitu nilikuwa nafanya. Kuna vitu nilikuwa nafanya na hii mraya inaitwa Chief.
Back in them days.
Back in them days, Joe.
Mlikuwa rude guys.
Me have done it all bana.
Nakumbuka enzi zenyu mlikuwa rock boys, rock boys in the building.
Of course. Yeah. Nimevuruga hii town tonight, yeah. But sahi the thing
Mtu wangu nakumbuka nikiwaita hiyo jina Rock Boys in the building tonight. Rock Boys.
yeah. But sahi unaona like
Sasa hata usikizagi rock. Bado unasikizanga rock?
mi usikiza.
Wa chini ya maji lakini. Si kama
Na music is music. Mi usikiza.
hiyo time vile ulikuwa mpaka na playlist.
Hiyo time, hey, hiyo time dress code nini, oh. Hata ungenipigia simu ndio, ah. But of course there are things wenye unafanyanga. I'm just telling you about it, eh?
Yeah.
That was that music na nini. Na I still love the genre to death. Unaona? You, I'm a music person. Kuna time hata mi huamka naekea wife ako like,
Hizo ni gani?
mashetani gani? Ako like, we chill. You didn't know. If you don't know.
Ajui wewe ni rock boys.
Yeah. So
Yeah.
but the fact that nilitoka kwa hiyo phase, there's nothing to nini, hata I'm not, si, niliendelea na life, hata nitoka kwa hiyo phase.
Ukweli.
Na ilikuwa ni phase, of course, you're trying to, tulikuwa na try ku push something that we really believed in, but haikutu change sana. We still remained good to people. Zile vitu tulikuwa nafanya, tulikuwa nafanya in moderation, unaona. But nikaona saa hii mraya imechizi sana, unaona.
Ah, watu wamechizi.
Kwanza the young generation. Back to this story ya nani, Diana na Bahati. Do you think like they need clout chasing?
Azi.
I feel like they've made a name for themselves, because the minute niliona hivi,
Ah,
nilijua hii, of course nishajua.
wase washawajua sahii.
Ukishaona Bahati na dress, jua kuna kitu.
Ah, unajua.
It's not up his sleeves, up his skirt.
Na unajua hii mambo ya dress, kama utavaa dress, unajua wife alikuwa amevaa na yeye amevaa, si yeye peke yake.
Yeah.
Wife amevaa na yeye amevaa. Make sure jo wife ni myang na ako na shape. Juu niliona hiyo dress nikaona Bahati ako na haga kuliko Diana, na nikaona hapa mahali anaelekea ataiba mafans wa wife. Juu watu ai, mtu wangu masaiko ni wengi.
Sikubahatisha.
Kuna raia itaanza tu kuslide tu kwa inbox ya Bahati. Naambia Bahati, unajua nilikuwa nafuata bibi lakini naona haunegote.
Na bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, wacha tufungue wako.
Hati ya mwenzio ai. Kwanza ile time yenye wataweka dress, asijaribu jo kugeuka tuone haga. Because watu wataanza, hey, huyu Bahati anaonekana it's not a bad boy. Bahati ako na shape kuliko wife.
Because I don't take whatever, for kumaster the industry na nini. It's a power couple.
Yeah.
It's but I just didn't feel like, at the method that they use right now.
Yeah.
Unajua, if they're trying to promote their content na waseme ni Netflix, I think hiyo ni maybe watasema, watacounter argument yao, wanasema you're still talking about it, you're still talking about it.
Tuta watch. Yeah.
But I just feel like ile level wamefika right now, wakusema tu we are starting a show na iko Netflix, tutawatch.
Yeah.
Kuna ile age yenye inakuja na level of clout, as in nikicheki watu fulani, nikicheki watu fulani wakivua na ngodha wakisema ati hiyo ni content na nini, there's room for them kuwa mold, unaona.
Tutaona show yao, unajua. Ah, yeah.
Lakini for them, the fact that alikuwa na nini, of course alikuwa anapitisha Bahati through, of course, picha za through my ex wake.
Si fiti, si fresh.
I just felt,
Hiyo si fresh.
yeah.
Hiyo njia yenye walitumia ndio mbaya. Unaona sasa Bahati alieka picha ya Diana akiwa na Wanyama, the Kenyan footballer. Na kuna rumors Wanyama alikuwa anatwanga hizi bed to bed.
At the bed to bed midfielder.
Wanyama alikuwa anatwanga. Na mimi kama mtu wa Mathare naweza kwambia footballers ni rude boys. Footballers mtu wangu. Hata ukienda uwanja kama wana train wanaongea tu stories za ngono. Hakuna stories zingine wanaongeaga.
Kama ni ile nduki alieka akicheza na Tottenham na Liverpool.
Ai.
Hey. Kuna ile inakuanga famous.
Wangu, free kick. Rtwa.
Ilikuwanga sijui how many yards out.
Oh, kuna ile tu.
Yeah, oof, kama hizo.
Hizo muscles zote ziko kwa bedroom. So unaona sasa, as in hiyo ukishaweka picha kama hiyo ni kama sasa umeambia watu tukaneni bibi yangu.
Yeah. Yeah.
Because ile kitu watu watafanya next ni nini?
Walishine, yeah.
Si watatukana wife yako. So hiyo sasa unapenda wife yako ama unamchukia? Because wife yako unafaa kumpenda.
Yeah.
Hufai kuweka wife yako kwa situation zile, hata kama ni clout chasing, but hufai kuweka wife yako kwa situation zile zenye watu watamwaibisha. Juu si huyu ndo mother watoi wako.
Yeah.
Ama hao watoi hujali kuhusu mental health yao. Because watoi, kitu moja yenye Bahati hana rada ni ati watoi hu grow. Na the more watoi wana grow, the more maswali wanauliza.
Unauliza.
Na the more maswali wanauliza, the more unajua ni watoi. The more wanapata watoi wengine wenye hawawapendi, unajua. Mchongo wanaoitaja isha. So unless sasa hao watoi wa Bahati wapeleke chuo wenye Ni homeschooling. Lakini kama wataenda kwa hizi
Juu mchongano ya kitambo ilikuwa niambia ni guesswork.
mchongo ya kitambo ilikuwa unachongoa madhangu. But haumjui.
Yeah.
So una guess tu. Madhangu ako na haga kubwa mpaka atoshei kwa mlango, unajua vitu za uji.
Zile za
But saa hii
matako juujuu kama brake za Honda.
saa hii watoi wa Bahati watakuwa wanachongolewa mchongoano zenye ni uchungu sababu ni ukwe.
Yeah. Ni kweli.
Sasa watoi by the time watoi wake wanafika high school, nimeona bado ni wadogo. So unajua watoi wakiwa wadogo bado life kana bamba because unajua akili zao zijafunguka.
Yeah.
But ile time wataanza kufika mahali penye wanatokea kwa streets. Raia za kawaida kwa streets.
Yeah.
Unaona tu raia tu inamtupia tu mtu wa Bahati missile. Naambia, "Ai, umeacha wanyama kwa keja ama Bahati." Na amekanyanga kia. Unajua hii itakuwa ni painful kwa watoi because hao watoi si wameona zile vitu zenye buda wanadu.
Yeah. Yeah. So uko like, buda, kwa nini ulikuwa kuna cross dress?
So
Yeah, unajua mtu kuulizaga tu genuinely, cause kitambo unajua watu huwaga ni hatunaga hisia sana watu hii.
Yeah.
Kuna vile mtu wangu anakaminga ananiambia yeye amepitia hii chuo, so and so I'm sure hivi sana sana tukigrow up wale watu yako na mabuda zao wakicheza kalongolongo, siliko chama ama chama kama una buda ulikuwa unaambia wewe toka hata una buda. So unajua hiyo ni information yenye tumegather mtaani tunatumia wapi?
Ay, yes. Kwa mchongo no.
Unajua ile time vile watu hii uiput rojo uiput ro. So I'm sure even the kids sai kids have tablets, unajua sahii wako my kid sahi ana navigate tablet yake mbaya, unacheki.
Yeah. Yeah.
So it's just a matter of time mnaweza act all sijui hey, my kids are sijui nini.
Yeah, my kids.
Kuna dem fulani OnlyFans aliulizwa like, what if your kids find out? Kasema they can cry in a Ferrari. Ama anasema they can use that money for therapy, but does it have
Hapana.
to reach that level? Kids are crying in a Ferrari.
Wawa.
It's on your own blood.
Kama wangekuwa wana watu hiyo wanaweza do anything wanataka.
Yeah.
Because unajua sasa ni wewe na dem ni mtu mzima alidecide na aka dem anajua kuhandle hizo Unajua huyu ni dem mwenye anajua kuhandle hizo mascandal mingi.
Yeah.
Ni dem amekuwa kwa hizo mascandal anaziele. But watoi hawazielewi. And then unajua ukiwa entertainer hauko sure kama mtoi wako atakuwa entertainer. Huwezi uka assume tu mtoi wangu atakuwa entertainer, so watu wakiongea ni sa maybe atakuwa kwa job respectable mtu wangu.
Yeah.
Unajua anaweza kuwa kwa job ya heshima sana.
Yeah.
Anaweza kuja hata kuweka doctor jo. Sasa kama huyo mtu wa Bahati kaboy ni doctor jo, alafu kuna picha ya madhake huko akiwa na wanyama jo, na kuna ingine huko budake akiwa amevaa rinda. Umeingia akutreat sema wewe ndio mtoto wa Bahati. Oh, ai. Wardrobe ya Diana na Bahati ilikuwa moja ama ni unajua watu wasi lazima watamuenjoy. Hata ma colleagues wake wenye wanawake naye.
Yeah. Yeah.
Hata kama watamuenjoy akisikia, but ile akipita nasikia si ndio huyo mtoto wa. Enda kwa Instagram uone.
Na hii raia inaitwa Wanyama imetulia.
Ai, ai, ai. Eh?
Juu bro yake huwezi mention.
Ah, unajua wanyama hatakai kuingia kwa hizo utoi. Unajua ni kama utoi. Eh. Wewe pia si uko na ex.
Yeah.
Sasa wakikuingiza kwa stori zao unaweza ingililia. Si unalenga tu. Mi pia niko na ex.
Yeah.
Nikiona ati oh, ati mimi ati Bahati ameniweka na Diana ati kwa beach. Mi sinalenga tu. Naambia Bahati WhatsApp unataka watu waache hiyo ujinga because unajua msee pia ako na wife. Wanyama pia ako na wife.
Niko na wife.
Na akiingililia wife yake atasikiaje? So haezi wife anaweza anza. Si unajua vile mademu wanaweza ovyo. Anaweza anza, ana bado anaweza haribu ile familia huko.
Hadi ex wa nani jo? Hadi ex wa Bahati. Madam.
Wako na ex wake pia.
Yeah, si ni ile ko like I wish I knew na nini. Maybe I don't know. Unajua kuna maybe check inaweza tembea pale. Ukanjua kaa ni ex alafu.
Ah, lakini wanachomea wanyama. Juu wanyama si ako na watoi. Wanamchomea.
Yeah.
Wanamchomea alafu unaona vile aliiweka. Viju niliona hiyo post.
Aliweka design ya sijui ni I wish I knew ama aliwekaje.
Yeah, I wish I knew. I love heartbreaks emojis.
Sasa and then kuna picha ya Wanyama na kuna picha ya wife yake.
Ya mjuni. Oh yeah, ilikuwaga ni wife.
So ule dem
Alafu picha za mjuni pia zikaanza kutrend.
picha za mjuni pia zilikuwa next.
Zikaanza kutrend pia.
Oh.
Yeah.
So nilikuwa naongelea tu hiyo picha yake na Wanyama.
Yeah, kwa ndae.
So ule wife ya Wanyama, unataka kuniambia akiona kitu kama yeye anafeel aje? Yeah, ajui kama ni clout chasing because ako wase wanaongelelea mtu wake wa power, wanasema ako na ude.
Yeah.
Unajua pia asikii poa. Kwa hivyo wana affect watu wengi sana. Wana affect mpaka watu wa Wanyama bila kujua. Because watu wa Wanyama watakuwa wanaangalia bibi Madhao, wanaangalia Diana Marua, wanaangalia test ya mbuyu ilikuwaje. Unaona?
Yeah,
Unajua watu hawafai kujua maex wako mzee.
of course, yes.
Eh?
Na ni
Unajua huwezi taka watu wako wajue maex wako.
ile si ati kuscore, ni ile ulikuwa unachafua mbaya sana.
Eh? Eh.
It's for the wrong reasons.
Eh.
Ulicheki pia historia, like tukistick na content creation. Niliona ka video fulani kalikuwa kanatembea kwa mtandao.
Oh.
Ni raya iko kwa ni overpass ama ni flyover.
Oh. Oh.
Hizi ma footbridge, it's a footbridge.
Yeah.
Sijui niliona ni kama ni ugali, but wewe unaniambia ni mawe.
Aya, nilimuona.
Whatever objects alikuwa na throw
Ah.
kwa nini, kwa alikuwa anatupa kwa road
Alikuwa anatupa kwa road na gari zinapita. Si ati anatupa tu kwa road anywhere, anatupa mahali gari zinapita chini.
na gari zinapita. Napita. Yes.
Na unajua mawe ikipita, si unajua gari iko na windscreen jo. Inaweza enda kupita hiyo mawe ivunje windscreen and then accident itokee.
Yeah.
Because unajua kuna raya mob zina drive na si ati eyesight iko poa. Si raya kama Mwafa alikuwa drive na akona macho ine. Raya zioni hapa nje.
Na usiku tena.
Raya ina struggle kuona. And then umetupa mawe ati ni content create. Hii raya jo, eh?
Jota si lazima ikuwe mawe pekee.
Eh.
Unajua kitu yote ina kuthrow off balance kwa road.
Eh. Eh.
Si tushai nini, nakumbuka tukitoka tuko Thika Road, kwa boy wangu anaitwa Jack. Natoka kwa matanga fulani. Sijui hizi manini maniso, sijui kumetoka Nyeri ama wapi. Sufuria jo, ni pan. Ilikuwa ni pan. Tulicheki tu pan. Tulinywe sote. Unajua kitu yote unacheki it's coming at you ama kitu imekuthrow off balance.
Eh. Hiyo ni noma.
Hiyo ni noma.
Kwanza kwa barabara. Juu unaona hiyo barabara.
Kwanza ukisikia tu ta kwa windscreen. Yeah, ngori.
Unajua hiyo gari ina travel na speed gani? Unajua unaweza pata raya tu. Unajua kuna kugana raya zisizo za kawaida. Ushaona hizo raya mpaka kwa estate. Amekanyaga kukanyaga. Sijui kama ushaona hizo raya.
Yeah.
Mpaka mahali watu wanacheza na ni road iko kwa estate. Na gari iko mpaka na turbo jo na so mpaka kwa highway kuna dudes zinakuanga hivyo. Hazitaki kuwa na limit ya. Anaenda mpaka unaona ana overtake. Sasa apate dude kama hiyo and then ivunje windscreen. So unaona hapo hivyo hiyo ni hasara. Because hiyo dude unaweza pata imeenda imepata accident. And then bado kuna raya mob ziko na hasira mzee. Unaweza tupia msee and then aende apa gari kwa petrol station mtu wangu. Arudi na panga jo.
Nachukue nduthi.
Achukue nduthi. Sema ni nini? Ai. Sitakubali mambo ya TikTok iniharibie gari. Upate raya inarudi jo.
Yeah.
Inarudi na amerudi sasa kama amejipanga. Juu labda ndaye ilikuwa na watu kama wawili.
Yeah. Mm-hmm.
Anaambia yule nyingine padia bridge pande ile. Mimi ni padia pande. Mimi ni padia pande hii. Mtu wangu. Unajua wanakutupa kwa road.
Akutupa.
Wanakuambia sasa ile kitu iko.
Eh. Mm.
Chagua.
Mm-hmm.
Tukutupe chini ama ulale da.
Mm.
Because mimi nakumbuka kuna raia igonga ndaye Kawing Road jo.
Mm. Mm.
Alipiga gari kibari ikalia ni kaa bomb jo.
Mm. Mm. Wing road yako. Mm.
Zima jo.
Mm.
Eish. Mtu wangu jo, nilikuwa na raia zisizo za kawaida. Unajua mimi nilikuwa natembea na nyori hapa hivi.
Mm. Mm-hmm.
Mtu wangu nilichomwa tu nyori kama nimetoka. Ni nini nyinyi? Nikaambiwa ni ule. Mtu wangu nilimpea nyori tatu za mgongo, zile more fire. Zile unataka kulipa wewe. Unataka kulipa. Sijui kama raia zina understand uchungu ile utokea jo.
Gari hata ikigwarwa tu kidogo. Wewe ulikuwa unaona rahisi ya kawaida na hii nda yake.
Yeah.
Unaona vile hiyo vista jo vile ilikuwa inampatia stress.
Kanyanga break pale.
Eh? Eh. Manze.
Niangalilia hapo.
Eh. Manze kuna wasi wako connected na ndae zao design mpaka akifika home atokagi.
Mm. Yeah.
Anakaa kwa ndae manze anaicheki.
Mm.
Anacheki side mirror, anacheki ki.
Mm.
Wasi wako connected na ndae, alafu gonge ndae ya msee.
Yeah.
Eh?
Mwambie ni content buda.
Eh, yani ni content.
Ni likes. Hit the notification button.